Furahi kwamba Mwaura hajatoka kwa hapa, Mheshimiwa Mwaura na Waziri Esha ako hapa. Mimi nina ujumbe kwa wewe Waziri Esha na wewe Mheshimiwa Mwaura, kwa sababu unaongelea serikali na hasa Waziri Kindiki. Nyinyi mnajua mwaka mmoja uliopita tumekuwa na janga hapa Shakahola, si ndio? Watu wamekufa wengi pale Malindi hospitali. Niko na kontena mbili ziko na maiti 429. Juzi walitangaza tangaza wakachukua watu sita. Wale mnaenda Malindi sasa, siku hizi ukifika pale mbele hospitali unapata kaharufu kwa mbali kule wodi zangu watu wapo. Nimetengeza vitanda mpya, nimetengeza wodi, sasa natengeza akina mama ya watoto inaendelea, harufu ni ya watu wa Shakahola. Wacha nikwambie Mheshimiwa Esha na mwambie Kindiki, na natumai leo ataniona kwa TV kwa sababu nimemtafuta sijampata. Jumatatu wiki ijayo kama hamjachukua hiyo mili hapo, nitachukua hiyo mili na malori niivute niwaletee Nairobi mweke huko kwenu. Tunakubaliana? Haiwezekani. Kwa sababu mwaka mzima harufu iko pale, ama msikia harufu Malindi? Ya kwanza, ya pili, nimelipa bili ya stima na pesa wa watu wa Kilifi kuanzia mwaka jana mpaka saa hii nimetumia milioni 36 kulipa bili ya ile mili ya Shakahola. Nimetumia pesa kulipa vifaa vya watu walikuwa wanafanya kazi kule, na serikali iko na hii mambo ya kitaifa. Mimi sina budget ya hiyo. Nikiulizwa na Auditor General nitajibu nini? Kwa hivyo natoa notice na hope Waziri Kindiki leo ataangalia TV. Kama mili ya Shakahola haijachukuliwa pale Malindi kufikia Jumatatu, ninyi madaktari mkodishe lori, mfunge hiyo makontena na kichwa ya lori, mpeleke Kenyatta National Hospital, muache huko, murudi, sawa sawa. Kwa hivyo mumwambie Waziri kesha amekutuma. Ukiweza hata rais mwambie, maana nitaichukua mimi nitaangusha kule. Si unafunga hiyo container tunapeleka, si ndio? Tumekaa na mili hapa, mimi nalipa bili 2.9 million Mwaura analipa kila mwezi. Nimeomba msaada kwa serikali, nimeongea na RC, akaongea Nairobi, nikaambiwa nitasaidiwa. Mpaka leo mili inanuka ya kwanza. Ya pili nalipa mabili ambayo watu siwajui walitoka wapi. Hiyo mili ibebwe iende huko, maana ni kazi ya national sasa, sio yangu. Ibebwe na hiyo lori yake iende huko. Kwanza pale kumewekwa mili tayari, tumetangaza kandarasi ya kujenga hospitali mpya ya Malindi Hospital, ile hospitali ya ajali na wagonjwa wa siku, mradi wa zaidi ya milioni 150. Siwezi jenga kwa sababu ya masanduku ya maiti pale. Kwa hivyo nimesema tusikuwa, sina vita na nyinyi, najua mmekuja kazi nyingine, nawatuma tu salamu kwa sababu nyinyi viongozi wa serikali. Mumwambie Waziri Kindiki na hata rais mumfikishie kwamba Mung'aro amesema wiki ijayo Jumatatu, kama mjachukua maiti zenu nitazileta Nairobi niziache hapo Kenyatta. Sima container na kuruta niwache hapo na nyinyi mlipe stima sasa kule tunakwenda. Ama nimesema vibaya? Ujeri yetu sujeri. Wacheni Mwaura na Esha waone mmesemaje, mmekubaliana hapa Dagamra leo. Wachukue mili yao ama wasichukue? Wachukue ama wasichukue? Wachukue ama wasichukue? Umesikia wananchi wamesema mchukue mili yenu. Basi ndio hivyo. Asanteni sana. Mimi nilikuwa nataka kusema hayo leo kwa sababu jameni, nimetumia pesa za watu wa Kilifi sana. Kila mwezi nalipia hizo container za maiti milioni 2.9 milioni za stima. Sasa nitakuja kuwajibu vipi hapa mashinani? Nitasema pesa nimetumia nimepewa amri na nani? Mliona katika budget ile imezunguka juzi hakuna, si ndio? Sasa ni pesa za umma tuwatumia bila amri. Kwa hivyo mtanisamehe Waziri Esha, habari hii mumfikishie Waziri Kindiki. Nafikiri Mwaura pia by jioni rais yule akisikia hii TV atakuuliza imekuwaje, umwambie Mung'aro amechoka na maiti za Shakahola. Mchukue wenyewe kwa sababu sisi hiyo gharama imekuwa ndefu sasa. La mwisho kuhusu hospitali, kuna